أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika iman, somo letu ni ukurasa wa mwisho katika Suratul Furqan kuanzia aya 68 mpaka aya 77. Allahu Azza wa Jal anatuambia katika kutueleza sifat za Ibadur Rahman, waja wa Ar-Rahman. Alitueleza katika darsa iliyopita, tumeona kwamba Ibadur Rahman wanatembea vipi, wanajibu vipi wanaposemeshwa na wajinga na wapumbavu, na wanaupitisha vipi usiku wao, na wanaomba dua gani wanapokuwa wanataka walindwe na Jahannam, na wanatumia vipi matumizi yao. Sifa tano hizi tumeshaziona katika darsa iliyopita. Sifa ya kwanza, wakitembea wanatembea hauna, kwa utulivu, si kwa maringo. Sifa nyingine, wakisemeshwa na wajinga wao hurejesha maneno mazuri, hawarejeshi ujinga kwa ujinga. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifa ya tatu tumeiona ni kwamba yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, wanautumia usiku wao wakiwa wamesujudu na wamesimama mbele ya Mola wao. Na sifa ya nne, wanamuomba Allah walinde na Jahannam, rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Na sifa yao ya tano, wanapotoa matumizi yale huyatoa katika hali ambayo israfu hawafanyi na pia ubakhili hawafanyi. Lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Hizo ni sifa tano tumeziona za Ibadur Rahman katika darsa iliyopita, na leo biidhnillah tutaendeleza kutaja sifa zao. Lakini wamesema almufassirun kwamba dhakara Allahu azza wa jalla ta'atihim allati imtathaluha, alawamir allati imtathaluha. Allah ametaja zile amri, yale mambo mazuri walioyatenda, maana waliyafanya yale matano kwa sababu ni amri ya Allah. Ni amri ya Allah watu watembee haunan, ni amri ya Allah watu warejeshe jawabu nzuri juu ya upumbavu waliotendewa. Hali kadhalika ni Allah ndo alotaka watu watumie muda wao usiku kusali. Yale yalikuwa ni awamir, ni amri za Allah azza wa jalla, mafuulat yanayotendwa. Ama sasa hivi Allah anatutajia walivyojikataza na mabaya. Kwa hiyo sasa hivi anatutajia manhiyatun matruka, yaliyokatazwa ambayo wao wameyawacha. Kwa kama yale yalikuwa ni positive, haya ni negative tunayoanza nayo leo. Na ndio maana unaikuta harfu nafi, harufu ya kukanusha, la yad'un, la yaqtulun, la yaznun. Mbele hapo anakuja kusema walladhina la yashhadun, kisha anasema lam yakhiru alaiha summan umyana. Ina maana ya kwamba mazuri wameyafanya yale matano, na sasa hivi tunatajiwa waloyawacha ambayo ni mabaya. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, Ibadur Rahman hawamuombi pamoja na Allah muabudiwa mwingine, hawafanyi jambo hilo kwa sababu ni katazo hilo. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa isipokuwa iuliwe kwa njia ya haki, kama vile qisas na taratibu maalum ambazo zinajulikana katika dini. Wala yaznun, wala hawafanyi zina. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na atakayefanya hayo ambayo wanayakwepa Ibadur Rahman, yule atakayefanya mambo hayo yalqa athama, na atakutana na adhabu ya Allah azza wa jalla. Walladhina la yad'una ma'a Allahi subhanahu ma'budan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu qatlaha illa bima adhina Allahu bihi min qatli al-qatil au al-murtad au az-zani al-muhsan. Ibadur Rahman ni wale ambao hawamuombi na kumwabudu pamoja na Allah muabudiwa mwingine, wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa isipokuwa katika namna ambayo Allah ameidhinisha, kama vile kuua muuaji au kuuliwa aliyertadi akaacha dini, au Mzinifu ambaye ameshawahi kuoa au kuolewa anapoingia katika kitendo cha zina. Hao ndo ambao kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu wanafaa kuuliwa. Kwa hiyo hawaiui nafsi ila ile nafsi ambayo sheria imeidhinisha iuliwe. Wala yaznun, wala hawazini. Waman yaf'al hadhihi alkabaira yalqa yawma alqiyamati uqubata martakabahu min alithm, na yule ambaye atakayefanya haya madhambi makubwa yaliyotajwa hapa ambayo Ibadur Rahman wanayakwepa, atakayeyafanya siku ya Kiyama atakutana na adhabu ya utendaji wake wa madhambi haya. Ina maana neno athaman limefasiriwa kwa maana ya adhabu, wataadhibiwa hawa. Na tazama hayo matatu ambayo yamekuja kwenye aya hii, wanayakwepa Ibadur Rahman. Allah ameyakusanya pamoja hivi yanayokwepwa. Kalitaja la mwanzo hawaui, halafu la kwanza akasema shirki, hawafanyi shirki, la yad'una ma'a Allah ilahan akhar. La pili hawaui, jambo la tatu hawazini. Haya yote midhambi mikubwa, haya ni katika makosa makubwa. Ushirikina hawafanyi Ibadur Rahman, mauaji hawafanyi, ni watu wa amani wao, halafu tena hawazini. Matatu haya ni katika madhambi makubwa, na hayo hayo matatu yaliyotajwa kwenye aya moja hii tuliyoisoma hivi sasa, na ndio yametajwa hayo tu kwenye aya hii. Matatu hayo ndio kayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud. Aliulizwa Mtume, ayu dhanbi akbar, kosa gani kubwa zaidi ya Rasulullah? Riwaya hii Ibn Mas'ud kasema Mtume kaulizwa, lakini iko riwaya inayoashiria kwamba muulizaji yeye mwenyewe ndio yeye Ibn Mas'ud. Aliuliza, Rasulullah, ni ipi dhambi kubwa zaidi? Akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kujalia kwamba Allah anamwenza, anamshirika katika uungu, ilhali ya kuwa yeye peke yake ndo alokuumba, kakuumba peke yake, halafu ukawa unamwabudu pamoja naye mwingine. Hilo kosa kubwa. Akasema thumma ai, kisha kosa gani? Akasema antaktula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, kumuua mtoto wako kwa kuchelea kwamba atakula na wewe, ukaona kwamba akiwa mkubwa huyu atanidai kula huyu, inabidi nimlishe. Kwa yani ni kubeba jukumu la kulisha, akaamua uwe. Na la tatu kosa kubwa zaidi, thumma ai, kisha lipi? Akasema antuzania halila tajarik, kumzini mke wa jirani yako. Haya madhambi makubwa haya akayataja Mtume sana, na ndo hayo hayo yaliyotajwa kwenye aya hiyo tuliyotaja. Dhambi ya ushirikina akasema ndo kubwa, kisha inafuatia mauaji, hususan mtu kama huyo anaua mwanawe, na la tatu kufanya zina, na hususan zina ya mke wa jirani, kwa sababu jirani ana haki kubwa. Ikiwa jirani ana haki kama hiyo, ukimzini mkewe ni makosa. Je, mtu kenda kazini na mke wa kaka, kenda kazini na mke wa ammi, ambao ni akarib hao, jamaa wa karibu, kosa litakuwa ni kubwa zaidi. Na hapo ndo unapoona Al-Qur'an na Sunna inapoingiliana. Matatu ambayo yametajwa pamoja wanayakwepa Ibadur Rahman ndiyo yaliyotajwa kwa pamoja katika hadithi hii ya Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Ipi dhambi kubwa zaidi ya Rasulullah? Akasema kumpatia Allah mwenza mshirika katika uungu, ilhali ya kuwa peke yake kakuumba, alafu ukaabudu pamoja naye mwingine. Kisha ipi ya Rasulullah? Akasema kumuua mwanao kwa kuhofia atakula na wewe. La tatu ni kumzini mke wa jirani. Haya ni madhambi makubwa. Basi hadithi hiyo baada ya Ibn Mas'udi kuitaja akasema wa anzala Allahu tasdiqa dhalik, Allah akateremsha kusadikisha hilo alolisema Mtume, aya hii walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Akaitaja aya hii Abdullah ibn Mas'ud kuonyesha kwamba aya imekuja sadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo matatu hayo hayo, halikuja la nne kwenye hiyo aya wala halikuja la nne katika hiyo hadithi. Matatu hayo hayo yaliyotajwa kwenye aya ndio yaliyotajwa katika hadithi. Atakayefanya madhambi hayo lolote katika hayo matatu, kaua au kazini au kafanya shirki, yalqa athaman, mtu huyo atakutana na adhabu. Wengine wamefasiri athaman ni bonde katika jahannam, bonde katika jahannam. Hiyo ndiyo kauli ya Abdullah ibn Amri, nimepokelewa kwake. Ina maana kwamba ni bonde maalumu hilo lenye adhabu kali zaidi. Hapo wataadhibiwa wale watendaji wa madhambi haya matatu.
kama alivyosema Abdullah ibn Amr. Wataadhibiwa hao watu adhabu kali watakayoyafanya hayo. Allah anasema yudhaaf lahu al'adhabu yawm al-qiyamah, ataongezewa adhabu mtu atakayefanya moja kati ya matatu hayo. Sikwambii tena awe na mawili au matatu yote, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa humo ndani ya Jahannam akiwa ni mdhalilishwa. Wa yakhlud fihi muhana, yudhaaf lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fi al'adhabi dhalilan haqira, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama alafu atakaa milele. Yakhlud fihi, ndani ya Jahannam, dhalilan haqiran, hali yakuwa ni dhalili sana na mtu mwenye kudharaulika. Ndio neno muhanan. Muhanan ni mtu anayedharaulika. Na watu wafanya tajwidi wal ada wanasema hapa imekuja neno fihi, ha inavutwa hiyo ha udhamiri, na si kawaida ha udhamiri kuvutwa ikiwa nyuma yake kuna sukuni, kama vile neno minhu, alaihi, ile ha udhamiri lakini haivutwi kwa sababu alaihi nyuma ha kuna sukun, minhu nyuma ha kuna nini? Sukun. Hiyo ndio taratibu katika Al-Quran, na ziko nyingi sana. Ha udhamiri nyuma yake kuna sukun, haivutwi ha, lakini hapa itavutwa ha, na ndio kuna hiyo madusila. Na ha inavutwa kwa hekima gani? Wanavyuoni wa tafsiri sasa wakasema hiyo fihi inamaanisha kwamba huyu mtu atakayefanya moja madhambi hayo matatu ataingizwa ndani ndani katika Jahannam, kwa sababu bahari kila ukiingia ndani zaidi, ukienda katikati ya bahari kina kinakuwa kikubwa, na bila shaka hatari inakuwa kubwa zaidi. Na Jahannam kila mtu akiingizwa ndani zaidi inakuwa ni hatari. Fatalaa faraahu fi sawa'il jahim, Qur'an nasema kwamba atachungulia mchunguliaji wa janna, atamuona yule ambaye kasoro ampotoe, atamuona yuko katika nini? Sawa'il jahim, katikati ya Jahannam. Ina maana ndani zaidi kaingizwa huko, ni kama katikati ya bahari. Pembezoni mwa bahari sehemu nyingine pana ufukwe, huko ndo kuna ukaribu na usalama, lakini kati iko mbali na pembe zote. Kwa kati ni sehemu hatari katika Jahannam pia, sawa'il jahim. Na huyu bwana ataingizwa fihi, ndani ndani kabisa. Kwa hiyo neno likatia msaada katika tafsiri kwamba kama ilivyokuwa ha inavutwa fihi, ndani sana huko, ina maana ndio ikapatikana faida katika tafsiri, na kwamba mtu huyu adhabu yake kali, kwa sababu dhambi ni kubwa nayo, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza dhambi ya mwanzo kubwa ni ushirikina, kisha akazitaja hizo nyingine, kisha akasema illa man tab, ila yule atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio ambao Allah anageuza maovu yao kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah daima yeye ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Illa man tab, ila atakayetubia. Lakin man taba ila Allahi wa amana wa amila amalan salihan yadullu ala sidqi tawbatihi faulaika yubaddilu Allahu ma amiluhu min as-sayyiati hasanat. Lakini yule atakayetubia kwa Allah na akaamini akatenda matendo mazuri yanayojulisha matendo yale ukweli wa tauba yake, basi hao ndio ambao Allah atabadilisha yale waliyoyatenda katika maovu yageuke kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran lidhunubi man taba min ibadihi rahiman bihim, na daima Allah ni mwingi wa kusamehe makosa ya waliotubia katika waja wake na ni mpole na mwenye huruma juu yao. Aya hii nataka uchanganuzi, inakusudiwa nini kwamba atakayetubia na kutenda mema maovu yake hugeuzwa kuwa mema? Lakini kabla ya kuanza hapo, hebu tuone hii ila, isipokuwa mantaba, atakayetubia. Makosa aliyotajwa nyuma mojawapo ni kuua. Ina maana kuua kunasamehewa, kwa sababu Allah anasema ila atakayetubia, ila mantab. Kasema muuaji anastahili adhabu kali, lakini isipokuwa atakayetubia. Atakayetubia kwani anasamehewa?
Atakayetubia katika dunia akarejea kwa Allah azza wa jal kutokana na makosa yake aliyoyatenda, Allah ataikubali toba yake, kwa sababu Suratul Furqan imetuonyesha hivyo. Hii aya tulionayo imekuja ila man tab, na hapo nyuma ametajwa mauaji. Wala aya hii haipinzani na ile aya Suratul Nisa 93, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, na atakayeua mu'min hali ya kuwa anafanya kusudi, fajazauhu jahannamu khalidan fiha, huyo malipo yake itakuwa ni jahannam hali ya kuwa atakaa milele humo. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemghadhibikia huyo, walaanahu, na amemlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kubwa. Sasa ukiangalia aya hii ya An-Nisa inaonyesha khalidan fiha, atakaa milele humo. Sasa kama milele vipi tunasema atasamehewa? Anasema Ibn Kathir, aya hii ingawaje ni madania, imeteremka baada ya mtume kufanya hijra, lakini aya imekuja mutlaka, imeachia tu, haijataja isipokuwa katika hali fulani fulani, hizo hali hazijataja, imeachia tu kusema atakayeua anastahiki adhabu hiyo. Sasa tukija katika ufafanuzi, anasema aya hii itabebwa katika kufasiriwa juu ya aya tulionayo ya kwamba atakayetubia atasamehewa. Isitoshe kuna aya nyingine imekuja, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ina maana ya kwamba dhambi ya kuua inayo nafasi ya kupata msamaha, bali kwa muda wa kuwa mwanadamu yu hai akileta tauba Allah anamsamehe, kwa sababu tunayo aya nyingine inasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, sema uambie enyi waja wangu ambao wamevuka mipaka juu ya nafsi zao kwa madhambi, msikate tamaa na rehema za Allah, hakika Allah anasamehe makosa yote. Ina maana kwamba mtu akiwa hai kosa lolote akiletea tauba kiukweli anakubalika mbele ya Allah. Isitoshe tuna hadithi sahih kwamba kuna mtu kaua watu 100 na akasamehewa. Tena alikuwa ni katika Banu Israil, sio huu umma huu teule wenye thamani ya ziada mbele ya Allah azza wa jalla. Kuna mauaji nayo yana nafasi ya kupata msamaha mbele ya Allah ikiwa mja atarejea kisawasawa mbele ya Mola wake. Kwa hiyo toba ipo. Suali linakuja, maovu kugeuzwa mema, hapa inakusudiwa vipi? Hao ambao atakaoleta toba maovu yao yanageuzwa kuwa mema. Abdullah ibn Abbas ye anamuono kwamba si yale malipo ya uovu ambayo yalikuwa ni malipo yashaandikwa juu ya maovu ya mtu yanageuzwa kuwa ni mema na thawabu. Haoni hivyo. Ye anaona kwamba jambo la mgeuzo linapatikana duniani. Hiyo tabdil ni tabdilun duniawi, mbadiliko wa ndani ya dunia. Ina maana kwamba mtu ambaye alikuwa na shirki sasa atakuwa na imani. Mtu ambaye alikuwa na mauaji sasa atakuwa mwenye ihsan, anafanya yani haui tena, anajilinda. Yule ambaye ana zina sasa atapata ihsan. Ihsan maanake kulindwa na zina, atakuwa ni mtu muhsan. Akatumia maneno mazuri Ibn Abbas akasema, yubaddilu Allahu shirkahum imana wa qatlahum imsaka wa zinahum ihsana. Allah anawageuzia watu matendo yao. Aliyekuwa jambazi pengine anaua, sasa yeye ndo anakuwa mkarimu, anatoa. Mzinifu sasa atakuwa na sifatul ihsan ya kujilinda. Mwenye shirki sasa atakuwa na iman. Anayeua atapata imsak, atajizuia, haui tena, sasa anamwogopa Allah. Kauli hii ina maana ya kwamba mbadiliko huu utafanywa duniani, na ndio kauli ambayo ameichukua Said ibn Jubair na Mujahid na Qatada na Ad-Dhahhak na Ibn Zaid. Kauli ya pili kwamba mbadiliko huu utapatikana akhira. Hiyo kauli kaisema Salman radhiyallahu anhu na Said ibn al-Musayyab na Ali ibn al-Husayn. Wanasema binafsi ya yale malipo yaloandikwa juu ya uovu yanageuzwa sasa kwa mema. Ina maana ya kwamba hapo patakuwa na nafasi kubwa ya ofa siku ya Kiyama kwa kitendo cha mtu kurejea akafanya tauba mpaka yale maovu yake yanageuzwa kwa mema kwa upande wa akhira.
Ina maana mja kurudi anapewa ofa na zawadi kubwa mbele ya Mola wake. Na hiyo ni tafsiri wameitaja baadhi ya wanavyuoni wengine, na tumewataja hao akina Salman, Said ibn Musayyab, Ali ibn al-Husayn, Amr ibn Maimun. Na muono huo unakubaliana na hadithi ya Imam Ahmad, hadithi iliyopokelewa na Abu Dharr. Abu Dharr anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inni la a'rifu akhira ahli an-nari khurujan minan nari wa akhira ahli al-jannati dukhulan ila al-janna. Mimi namjua mtu wa mwisho kutoka motoni na mtu wa mwisho kuingia peponi. Yaani ndio huyo wa mwisho kutoka motoni ambaye baada huyo hatoki mwingine, na huyo ndio mtu wa mwisho kuingia peponi, baada huyo haingii mwingine. Sasa yupi huyo? Yuta birajulin, ataletwa huyo mtu. Wakati ataletwa, ataonyeshwa madhambi yake makubwa, yatafichwa madhambi makubwa. Kwanza haonyeshwi yale makubwa aliyoyafanya, ataonyeshwa yale madogo. Ataambiwa amilta yauma kadha kadha wa kadha, siku fulani wewe ulifanya jambo fulani, atatajua yale madhambi yake. Halafu na siku fulani ulifanya dhambi fulani. Kwa sababu Allah aliwaambia malaika kwanza, nahu kibara dhunubihi. Nahu maana yake ekeni kando yale madhambi yake makubwa, msialete kwanza. Alafu akasema wasaluhu an sighariha, muulizeni yale madogo aliyofanya. Sasa tambua wewe siku fulani ulifanya amali fulani fulani, siku fulani. Akasema naam, ndiyo Mola wangu. Hawezi kukanusha chochote katika makosa yake, anayakiri yale madogo, lakini hofu yake sasa na yakiletwa yale makubwa, balaa litakuwaje? Na hapo ana hofu si ya kawaida. Basi kwa vile yeye ni mu'min na ana mema mengine aliyofanya ya kheri, ataambiwa fa inna laka bikulli sayyi'atin hasana, kwa kila ovu ulilofanya utapata jema moja katika yale maovu yaliyotajwa hapo. Basi atasema ya Rabbi alimtu ashiyaa la araha hahuna, Mola wangu mimi nimefanya na madhambi mengine lakini sijaonyeshwa hapa, kwa matumaini ya kwamba na yale si yatageuzwa mema, na sikwambii tena ni makubwa, maana ana nafasi ya kwamba yatakuwa mema makubwa. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidhuhu, Mtume alayhi salatu wassalam akacheka mpaka magego yake yakadhihiri, namna vile yule mtu atakavyojenga tamaa. Hadithi kapwekeka nayo Imam Muslim katika sahihi yake hadithi hii, na hii hadithi inaonyesha uwasawa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala kulli hal, mu'min hajiachii kwa sababu hajui yeye ndo atakuwa katika atapata fursa hiyo hawatopata. Isitoshe masala ina ikhtilafu ndani yake. Almuradi duniani alete toba mtu arejee kisawasawa mbele ya Allah azza wa jalla, na ajikubalishe kwamba yeye atakuwa ni mja wa kutenda ya kheri baada ya kuwa ameshajirudi na kurejea kisawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman taba wa amila saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Sasa aya hii pia nayo inataka maelezo. Allah kakariri tena toba, atakayetubia na akatenda mema basi huyo anarejea kwa Allah. Wakasema ittahada aljazau washartu fama almaqsud, jaza na shart vimekuwa kitu kimoja. Sasa kinakusudiwa kitu gani? Kwa sababu katika lugha kuna kitendo cha sharti na malipo ya ile sharti. Kwa mfano, ukinijia nitakupa, ukinijia nitakupa, ile maanake ili nikupe sharti uje. Basi katika lugha inasemwa ili neno ukinijia ndiyo sharti na nitakupa ndiyo jawabu ya sharti au malipo ya lile sharti. Ukinijia nitakupa. Na we mwanangu ukifanya utundu nitakuchapa. Maanake ukifanya utundu ndiyo sharti, malipo yake yatakuwa ni kichapo. Sasa hiyo katika lugha inaitwa kitendo cha mwanzo ni fi'lu sharti, ya pili jawabu sharti. Sasa utata unakuja hivi, ikiwa jawabu sharti na lile sharti lake ni kitu kimoja, kama vile mtu akwambia ukinijia basi ndio umenijia. Sasa hapo panataka uchanganuzi, na hapo ndio ilipokuja hii aya inasema waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, atakayetubia akarejea kwa Allah basi huyo amerejea kwa Allah. Sasa tunaiona jazaa na sharti ni kitu kimoja. Wanavyona akasema lazima jazai na sharti ikiwa kitu kimoja tujue uchanganuzi wake, pana mambo hapo yanakusudiwa katika lugha. Ina maana inakusudiwa hivi, atakayetubia na akafanya mazuri Huyo karejea kwa Allah mrejeo unaokubalika. Kwa neno makbula limeondolewa, fa innahu taba ila Allahi mataban maqbula. Au wengine wakakadiria wakasema, waman taba ila Allahi wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataban haithu yara jazaa taubatihi, atakujaona malipo ya toba yake. Almuradi wanaviona imeingia ndani hapo, ili tusije tukaona kwamba maneno yamerejewa yale yale, pana undani wake hapo. Ni sasa na kauli ya Mtume sallam, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule atakayehama kumfata Allah na mtume wake, basi huyo amemhamia kumfata Allah na mtume wake. Wanaviona anafafanua hapo, na kwamba ukaja ukaona jawabu na sharti ni kitu kimoja, pana jambo kubwa hapo linahitaji kufahamika, na hiyo lugha itakuwa pevu na imetupeleka mbali. Na ndio maana basi ashabu almukhtasar wakaja na neno makbula ili iondoke dhana ya ittihadul jawabi bishart, jawabu na sharti kuwa kitu kimoja. Sio kitu kimoja, kuna undani. Ndio akasema hivi, waman taba ila Allahi wa barhana ala sidqi taubatihi bifi'li ta'ati wa tarki almaasi fa inna taubatahu taubatun maqbula, yule atakayetubia kwa Allah na akafanya hoja ya ukweli wa toba yake kwa kutenda taa na kuacha maasi, huyo toba yake ni toba yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Toba yake itakubaliwa, toba yake itakuwa ina thamani. Kisha Allah azza wa jalla akataja sifa yao nyingine hawa ni kwamba hawashiriki katika azur, walladhina la yashhaduna zur, waumini wa kweli hawahudhurii katika jambo la azur. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na wanapopita katika pumbao wanapita wakiwa wanajitukuza na kujiheshimu. Wa idha marru billaghwi marru kirama la yashhaduna zur. Ndio tumesema tunazikuta leo sifa za kuwachaacha mabaya. Tumeona la la zinajikariri sasa, la yad'un, la yaktulun, la yaznun, hawafanyi shirki, hawaui, hawazini. Sasa hivi naiona nyingine, la yashhadun, hawashiriki katika azur. Walladhina la yahdhuruna albatil kama watini almaasi walmalahi almuharrama, Ibadu Rahman ni wale ambao hawahudhurii katika mambo ya batil kama maeneo ya maasi na almalahi almuharrama, zile sehemu za kimatamanio zilizoharamishwa. Wa idha marru billaghwi min saqiti alaqwali wal af'al marru mururan abiran mukrimina anfusahum bitanzihiha an mukhalatatihi, na wanapopita katika pumbao la maneno dhaifu, saqiti alaqwal, maneno yaliyodondoka hayana thamani, ndio saqiti alaqwal. Na wakipita katika vitendo viovu visivyokuwa na maana, wanapita mpito abiran, wa kuvuka haraka, hawatuami wakatulia katika vikao vya pumbao na mchezo wa kupoteza wakati. Mukrimina anfusahum bitanzihiha an mukhalatatihi, hali ya kuwa wanazikirimu nafsi zao kwa kuziepusha nafsi zile kuchanganyika na vikao vile, hawakubali. Ina maana ya kwamba anayejiepusha na vikao vya upuuzi huyu anafaa kuitwa karim, kwa sababu yukrimu nafsah, anaikirimu nafsi yake, hakubali kukaa katika mambo ambayo hayana maana. Ni mtu ambaye anajichunga anajiheshimu, anajua thamani. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema wakipita katika pumbao na nyimbo hawakai. Yeye kaona lahu wal ghina ndio inaingia katika hiyo azur. Na kuna kauli inasemekana kwamba imekusudiwa hapo ushirikina na masanamu, kwa hawakai katika jambo la kuabudu masanamu na azur. Wengine wakasema hawashiriki katika mambo ya ulevi, na maana mambo ya mabaa huko humkuti abdun min ibadi arrahman. Wakasema kwa sababu aya hii iliposema la yashhaduna zur imefanana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithun hasan alipokea Tirmidhi na imo ndani ya sahihu Tirmidhi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yudaru alaiha al-khamr, anayemwamini Allah na siku ya mwisho hakai au asikae katika meza ambayo unazungushwa ulevi hapa. Ina maana ni mtu ambaye anajilinda.
Na wengine wakasema la yashhaduna zur, hawashiriki katika ushahidi wa uongo, maneno ya uongo. Ushahidi wa uongo ni dhambi kubwa. Na jengine katika almanhiyat, yale yalokatazwa wanayoyaepuka ni kwamba walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, ibadur rahmani, wale ambao wakikumbushwa aya za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawaziporomokei aya hizo hali ya kuwa ni viziwi na vipofu, bali wanaporomoka wakisujudu na vilio. Ndio lilokusudiwa hapo. Ina maana ya kwamba Allah hakanushi mporomoko, hakanushi mporomoko. Mporomoko mzuri wanaufanya, wanamsujudia Allah. Ayatu Rahman zinawachukua zinawaathiri mpaka nasujudu. Anachokikanusha hapa mporomoko wa vipofu wasoona haki na viziwi wasosikia haki. Mporomoko wao unakuwa mwema wa Rahman, kwa sababu ziko aya zinaonyesha kwamba yakhiruna liladhqani sujada, waja wema waliopita walikuwa hivyo, na waja wema wa kila zama wanaathirika na Qur'an. Kwa hiyo ndiyo maana basi unakuta katika Aljalalain imekuja bal kharru samiin, bali wanaporomoka hali ya kuwa wanasikia, mubsirin, wanaona. Imekuja bal kharru samiin. Alipokuja na neno bal, yani sahiba Aljalalain walipokuja na neno bal kharru samiin, wanaashiria kwamba annafyu musallatun ala alqaidi la ala almuqayyadi. Ukanushaji wa neno lam, lam yakhiru, lam si ni herufi ya kukanusha. Ukanushaji umesalitishwa juu ya qaid na sio muqayyad, yani sharti sio kiekewa sharti. Neno kharru kusujudu, kuporomoka, ndio muqayyad, imewekewa sharti. Sharti gani? La uziwi na upofu, yani hawaporomoki katika namna hiyo, bali wanaporomoka katika namna nyingine. Alqaid hapo ni ile hali na sharti. Tukisema kwamba hawaporomoki katika hali ya uziwi na upofu, ina maana kwamba hali ndio ilokanushwa, ndio alqaidi yenyewe, sio kile kiekewa sharti la maneno na kifungo cha maneno ambalo neno kharru, ina maana yakhirun, kuporomoka anaporomoka, lakini si mporomokaji wa viziwi na vipofu, bali ni mporomokaji wa wasikivu, watu wema wa kheri. Kwa hiyo asije akatokea mtu akifahamu aya vibaya akasema umeona Ibadur Rahman wakisomewa aya lam yakhiru, hawaporomoki. Wanaporomoka, ndio wamesifiwa sasa kwa sifa hiyo, mporomoko mwema wa kusujudu na vilio, sio wa viziwi na vipofu wasoona haki na kuisikia haki. Kwa hiyo kilichokanishwa sio alkhururu, kuporomoka, kilichokanushwa halat alkhurur, hali ya kuporomoka, hali ya kuporomoka, hali mbaya ile ya uziwi na upofu. Khururi ipo, mporomoko mwema wa kheri, wa usikivu na uonaji wa haki. Miongoni mwa faida tunazozipata katika ayati hizo ni kwamba ni katika sifati za Ibadur Rahman albu'du ani shirk. Min sifati ibadi Rahman albu'du ani shirk wa tajannubu qatli al-anfusi bighairi al-haq, na kuepuka kuua nafsi pasina haki. Walbu'du ani zina, na kukaa mbali na zina. Walbu'du ani al-batil, na kukaa mbali na batil. Wal'itibaru bi ayati llahi wad-du'a, na kuzingatia kupitia aya za Allah na dua. Aya za Allah na dua. Mporomoko huo ndio ambao yani na Ibadur Rahman hivyo ndivyo walivyo, na wanazingatia ayatullah na pia wanaomba dua. Aya zinawachukua mpaka wanaporomoka kwa sijida na vilio, na tunamwomba Allah asiatujalie tuwe katika hao. Lakini ile jingine, at-taubatu nasuhu taqtadi tarka al-ma'siyati wa fi'la at-ta'a. Toba ya ukweli yenyewe binafsi yake inazalisha na kupelekea kuacha maasi na kutenda utiifu. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema watubiaji wa kweli hata yeye Allah anawabadilishia maovu yao na kuwa mema. Mzinifu anakuwa hazini tena, na pengine anafika mahala yeye ndo anaigomba zina. Alikuwa akichukua pesa kificho ficho katika wizi, anageuka sasa yeye ndo mkono wake wa kulia ukitoa wa kushoto haujui, wakati anatoa sadaka. Sasa anatoa sadaka kificho ficho, Anatoa kifichoficho kama alivyokuwa anachukua kifichoficho, kabadilisha maisha. Hao ndio waliotubia kweli kweli. Lakini toba yoyote isiyoonyesha mbadiliko wa maisha, toba hiyo bado haijawa nasuh, iyadhan billahi min dhalik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.